Zari, lakini wote hawarudi. Wataishia kuwa mabebi mama. Kwani mbona hata Hamisa anachezaga clip anapostiwa, umenielewa? Zari nafasi ilikopo anaitafuta, umenichokonoa acha nikupe. Zari nafasi ya kucheza hizo nyimbo alikuwa anaitafuta sana. Sema ataipataje? Umeelewa? Akajikomentisha mara ajipostisha, unasaidia watu baki, watoto wako uwajali nini? Yaani kitendo cha Diamond kusema sorry ndo kosa. Sasa hivi hata wakiwa jikoni ni Nasibu anapigwa. Yaani ndo tabu. Zamani alikuwa acheza kwa cheza nyimbo za Ommy Dimpoz na Harmonize. Sasa hivi ni za baba tu ndani. Ila harudi kwa sababu tayari baba yuko kwenye mahusiano
We, mahusiano na nani?
na mwanamke.
Yupi?
Pacha yangu mimi.
Acha katibu, mtupe exclusive bana. Mtupe katibu.
Tumefanana fanana.
Unaingia madali sasa hivi. Nani huyo?
Tulia, una moto sana.
Katibu, basi kutudokezea basi ni mweusi, mweupe, mwembamba, mrefu, kibonge bonge, nini?
Yaani upo kama mimi hadi kufanana tunafanana.
Acha.
Sasa we Google nani tunayefanana ambaye yupo kwenye game?
Anamiliki nyumba na magari kama
Hamna, ndo kwanza anachipukia chipukia.
ni mbongo.
Ni mbongo, tunafanana, mimi na yeye tunafanana.
Anafanya biashara.
Afanyi.
Katibu, mbona hiyo kodi nzito? Kodi nzito sana hiyo. Ni mtangazaji?
No.
Mbea mwenzako?
No.
Sio maarufu pia.
Maarufu, shakwambia pacha yangu. Ukiandika tu pacha yangu utapewa jibu nani? Pacha yangu mimi. Tunafanana.
Kodi nzito sana.
Yaani ukisema anayefanana na katibu. Jibu nalipata mwanangu.
Kwa hiyo
Wewe humjui? Mnafanana naye humjui?
nani, mbona kodi yako nzito sana hiyo katibu?
Tamdugo mbona na unavyopenda umbea.
Acha. Lakini unataka kuniambia kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anaficha sana mahusiano yake au bado tu time haijafika?
Bado muda hujafika. Ni mapema sana tangu katoka achana na yule, lakini pia hawezi kusema kama ameachana na yule akatambulisha hapo hapo. Umeelewa? Lazima avute vute gap kidogo. Anaweza akatambulisha asitambulishwe vile vile, inategemea na nyota yake. Kama ana nyota ya Hamisa, tasugua gaga huko nyuma ya hizo kamera mpaka atie akili.
Acha.
Oh.
Lakini unafikiri kwa nini Diamond Platnumz adumu na wanawake wake?
Kwa sababu kila mtu anaenda kwake kwa sababu zake binafsi. Kuna wanaoenda kwa mapenzi, kwa mfano Wema alikuwa anampenda. Zari alienda kwa mapenzi, wengine walienda kwa kitu. Wengine walienda kwa umaarufu. Mtu anataka kuwa maarufu. Yeah. Kwa hiyo ukienda ukishapata umaarufu wako unabeba virago, unatambulishwa kwa kuchorwa kwenye ardhi, unaachwa mvua inanyesha.
By the way, Tanasha ameacha ngoma yake ya Sawa sasa hivi na jumla views zaidi ya milioni 1. Unafikiri next song itafika au haitofika? Kwa sababu tu watu walikuwa wanategemea kwamba waone nini ambacho atakachokiachia baada ya kuachana na Diamond. Nahisi atafika hata milioni 1.
Hatoboi yule. Nakwambia hatoboi. Tena shukuru hata tumemposti posti vile vichupa vyake alivyo muigaiga dada, unajua vile kaiga kwetu si unajua eh? Ila wake watanitusi na wajua mimi. Wake lazima hapa wanipe maneno, yule pale kakopi from TZ to K. Ehe. Sasa tumemchambua chambua pale tukaandika vichupa chupa. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na hamu ya kwenda kuangalia ni vichupa gani alivyokopi, ndio maana akapata view wengi. Lakini katika wale kuna ambao wameangalia vichupa tu wakaishia nusu, hawajamalizia video yote.
Hivi unateswa na kiasi gani na matusi ya mashabiki? Maana kuna ambao wana hasira wanakujaga mpaka DM. Hususan kwako wewe, yani inakutesa kiasi gani?
Napenda. Napata raha. Unajua mimi nikichambwa napata afya. Kwa hiyo akinichamba nanenepa tu, sio ninavyofumuka tu. Yaani hapo ukija kipindi kijacho kwa vichambo nitakavyopata kwenye interview yako hii. Yangu hazintoshi hizo. Tunanunua nyingine.
By the way, pia Tessy ilishawahi kutajwa kwamba wameshare bwana pamoja na Irene Uwoya na ndio chanzo cha ugomvi wao, kwamba sponsor na ndio chanzo cha ugomvi wao. Lina ukweli kiasi gani? Kwa sababu unajua kodi nyingi kwako zimetulia.
Hey, ukweli mtupu huo. Haufichiki huo. Wameshare. Mwenyewe nikitaka nimbandike siku moja na nikaogopa kutumia mali ya serikali. Ila huyo sponsor mimi namjua, baba mlezi wa msanii fulani hivi.
Mdogo mdogo alikuwa ni baba yake mlezi.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Nani huyo?
Nataka nimbandike nikastai tu, nikaona hii mali ya serikali itaniita hii. Mambo ya kubandika watu.
Na wanadai kwamba Tessy kuvunjiwa saluni yake ni kwa sababu ya yule Doni. Ni kweli?
Lisemwalo lipo.
Mazito, lakini sasa hivi pia anamrushia sana vijembe Irene Uwoya.
Wanarushiana. Sio kama anamrushia, wanarushiana. Ila mwenzie anarusha kwa akili. Baada ya kuona hiki kimevunjiwa, yeye kaposti picha kicheko hiko meno 34 nje.
Lakini mbona hii akaunti mpya ya Irene Uwoya badala ya kwake kama vile kuhakiwa ya mara ya kwanza Irene Uwoya 8 ya mara ya kwanza. Sasa hivi si alifungua Irene Uwoya si backup si nini nini hivyo. Lakini mbona kama kuna sometimes kama ana disable hivi? Kwa nini?
Hawezi jua, alishazoea akiweka picha wanaangalia watu 50,000. Sasa hivi akiweka wanaangalia watu 20,000.
Ndio maana kama anaiondoa hivi muda mwingine.
Ehe, mimi mwenyewe hapa na mpango nimpe yangu ila anipe hela.
Unafikiri kama shingapi? Kama shingapi?
Yangu si chini ya milioni 15.
Upatie. Sasa watu wengine wanadai,
Nitakuwa nimemuonea huruma tu sana.
unafikiri kwa maneno ambayo yanaendelea sasa hivi Irene Uwoya amefulia na nini, unafikiri atakuwa nazo hata hizo?
Ah, sidhani. Inabidi aniombe sana. Lakini omba sana nitampa. Nitampunguzia bei.
Lakini pia tukiachana na la Uwoya pamoja na Tessy, pia vivyo hivyo ambavyo inahusishwa kati ya Wema Sepetu pamoja na Aunty Ezekiel kwamba ni sponsor ndo chanzo cha ugomvi wao mpaka kufikiana hatua ya kurushiana vijembe sio hivi na hivi, kukamatishana kwa polisi. Mambo.
Ngoja kwanza.
Katibu ana boost jamani. Mambo ya Dodoma
Sio mabwana.
sio mabwana.
Ehe, sio mabwana. Chuki zao tu, roho mbaya, kuonea na gele kwenye maisha na nini basi, lakini sio issue ya mabwana.
Na lile duka ambalo alifungua pale, kumbe walikuwa wamechangia na haikuwa zawadi.
Na gari yenyewe mbona kaichukua?
Chukua Wema.
Mwenye gari yake kaichukua gari yake.
Auntie. Kwa hiyo
Nataka nipite pale kwenye duka nikachunguze chunguze nijue ili duka ni la nani. Sasa nataka nikachunguze chunguze pale.
kwani ile gari ilikuwa ni ya nani kati yao wale wawili? Yaani mmiliki kabisa.
Ile gari bwana ilikuwepo kiki. Umeelewa? Mwenye gari anti, ila wakataka kutengeneza kiki kwamba akamtunza. Umeelewa? Sasa hivi gari mwenyewe anti.
Erudisha.
Kairudisha kwenye mikono yake, bala ushoga kufa. Malegea.
Shughuli ni nzito. Eti kuku with Wema Sepetu unafikiri watapika pamoja?
Sio rahisi. Ushoga wao kidogo ulikuwa unaelea elea, walikuwa ila amua bwana, haiwezekani watu wapane mguu nusu hivi. Yaani wanaelewana kidogo namna hii. Kama kugombana wagombane tu. Tukaamua kulivurunda, wakagombana moja kwa moja, si basi.
Na unafikiri kule kukamatishwa ilidaiwa kwamba anti bwana amemkamatisha, alikamatisha niliu kwamba alikuwa anakumbuka chimbo Wema si alikamatwa kwa sababu ile issue amemkamatisha Wema, alipiga simu akamchomesha. Hilo ni ukweli?
Ulikuwepo?
Ni story zipo mtandaoni.
Mimi mwenyewe sijui mwenzangu.
Utaki kutolewa chambo katiba.
Nimekataa.
Haya, anti nakusa.
Imo.
Acha. Mpaka comment zile ba.
Imo. Hakuna.
Nasi naye mnafiki.
Kafanyaje?
Si alipita bana ku comment pale, si comment imezingatiwa.
Kama yeye tunavyomnafikia. Mwenyewe tunamnafikia yule, ana wakati mgumu sana.
Ni hatari. Lakini unavyofikiri kwamba sasa hivi baada ya kurudiana kwa Billnass pamoja na Nandy wataweza kweli kustahimili na kufikia kweli malengo yao?
Nandy asiishiwe tu, akiishiwa hamna kitu tena.
Kweli?
Kwani mapenzi yao yameanza leo? Si alianza zamani? Alikuwa amekubali kutajwa yule. Kila akiojua alikuwa anakataa Billnass. Ukimhoji anakataa.
Naruka.
Futi 100. Lakini sasa Nandy yuko hapa. Ukimhoji basi baby deka. Hello. Na mimi Tonyo upo.
Ni kwa sababu ya mtonyo.
Akiishiwa tu na mambo yameishia hapo hapo, anamsaidia tu.
Philbert, tutafute ndugu yangu. Tutaumbuka. By the way, umekuja na jambo kubwa sana na so far umepata thawabu nyingi sana kwa sababu ulilifanya pia mwishoni mwa 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio eh? Ehe. Umeenda kula na watoto yatima. What's the next project baada ya hiyo?
Sasa hivi tunayo ya kuchangia msikiti kwa sababu watu wananipa shida zao kwenye mtandao, naangalia yule mwenye uhitaji zaidi. Kwa hiyo kuna msikiti ulinifuata ukaniambia wana uhitaji, hawana vifaa vya kufanyia usafi kwenye msikiti wao, lakini pia simenti imevunjika sana, umeelewa, wanahitaji mazulia au mikeka. Kwa hiyo ndo kitu ambacho niko nacho sasa hivi. Nimeongea na wajumbe, baadhi wameshatoa sana vitu, nitavipeleka muda si mrefu. Baada ya hapo tunaendelea na swala la watoto yatima.
Kutafuta kuwasaidia kwenye kituo ambacho umetoka, sababu utarudi tena pale.
Ya, watu ni wengi wanaopiga simu, lakini nawapa namba moja kwa moja ya yule mzee mwenye kituo.
Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa hilo. Katibu, labda la mwisho ambalo sijakuuliza unatamani kusema, sema this time kupitia kamera ya SamMisago.
Kupitia kamera ya SamMisago nataka kukuuliza kaka, umeoa?
Mimi tena. Bwana, na exclusive imeisha bana. Behind the MIC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Behind the camera mwanangu wa faida kabisa anaitwa Philbert Kaheta. Bonge la exclusive na katibu wa Mbeya.